Anagonjwa Yondani, Kevin anagonjwa, yeye atakosa machi hayo. Tshishimbi angali na problemu yake ya mguu, atakosa machi hayo. Paulo ule mtoto ule mwana anacheza namba 2 alipata ya nani red card, naye atakosa. Na ila tunarudisha AJIB anarudi, alifanya mazoezi tokea siku 3, inaenda vizuri. Dante anarudi, alianza mazoezi tokea mwanzo wa wiki. Donc nadhani kama equilibre iko vizuri na Mungu akasaidia. Na Mungu ni wetu si wote na wao, Mungu si na wao. Akatusaidia si kushindia wao, mambo itaendeka vizuri. Ukubwa. Ushindi ni ushindi. Hakuna ushindi mkubwa na ushindi wa kidogo. Ushindi ni ushindi. Mwisho wakati wanasema leo hapa nikawauliza tunacheza mechi ngapi? 9. Tunacheza mechi 10 kesho kutwa. Wengine wote wanacheza mechi 12, 13. Ukaangalia difference ya point. Si tuko na mechi 9. Na timu yenyewe ya 4 tulishakuwa karibu difference ya point 10. Tukacheza mechi ile sawa nao inaweza kuwa 15, 16. Ligi inaisha. Donc wale wa 4, wa 5, wa 6 hawezi tena tukuta. Okay? Inafaa tupoteze match 4 na wao wa 4 mamachi yote yao. Sho kitu yenye iko impossible. Impossible. Sie atufate asema timu ikabadilika, wachezaji wanaweza kuleta nani mkubwa kushindia nani, tuine mkubwa au nani. Hakuna. Si tunajua mwisho wa mwaka ni nani mwenye kuna pointi mingi, hawezi kusema nani kuna goli mingi. Unasikia? Meme tukakuwa sema nani, tukakuwa sema pointi 30 30, nani alianza goli? Inakuwa inaweza kuwa. Meshie tuko na objectif. Objectif. Leo wale wenye kuingiza mapointi magoli 6 7, tukaangalia leo tukate nani ligi leo. Nani anabeba kikombe? Mukakata ligi leo. Nani atabeba kikombe? Tuseme sasa hivi tukakata. Haiwezi kata, me tukakata. Donc kwetu sie hatuna ile ya kusema kama timu hii ikacheza na wachezaji wengine wenyewe hawiko tukabadilisha hii itacheza inaweza kuingiza magoli mingi hawa wanaweza no. Si yetu ni point hii.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.